Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Kuna kitu ambacho Watanzania wamekuwa wakiniuliza sana kwenye mitandao, wengine wananiambia ebu Dr. Benny, ebu leta swala ya Mange Kimambi na Rachel Dangwa tuone. Wakasimama siku ya leo ikatakiwa wanafaa kusimama urais, ni nani anaweza kuwa akishinda urais? Wakasimama wote wawili between Mange Kimambi na Rachel Dangwa, ni nani anaweza kuwa ako capable kukuwa yeye ni rais? Tutaangalia tuone vitu zingine, lakini tunajua ni ngumu sana, lakini ikatokea Mama Samia Suluhu Hassan anajiondoa asigombee kiti chochote. Nao tunamuweka mwanadada ambaye anajulikana kama Rachel Dangwa ambaye amekuwa kwenye mitandao ya kijamii ana trend sana, na watu wengi wamekuwa wakimwambia asitumie maneno makali, lakini yeye anazidi kupigilia msumari. Na pia tuende kwa legend ambaye amekuwa akiongea siku zote ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Haya, ni nani unaona ako na uwezo ya kukuwa rais wa Tanzania? So tutaangalia ni vitu gani Rachel Dangwa amekuwa akizisema na Mange Kimambi amekuwa akizisema. So vitu zote ziko the same sana, ziko similar, japokuwa za Rachel Dangwa zinakuwa na ukali fulani, na Mange Kimambi na yeye anakuwa anatoa maneno za ndani za ndani za ndani zaidi na zaidi. So tofauti ama wote ni wanaharakati ama wanatoa vitu siri za serikali ya pale Tanzania na kusema mahali na kuikosoa serikali ya nchini Tanzania. But ni nani ana uwezo ya kukua rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukimuondoa Mama Samia Suluhu Hassan? Then sasa tuseme wawili hawa sasa ambapo ni Mange Kimambi na Rachel Dangwa, ni nani anaweza kuwa rais ambaye anaweza ongoza vizuri kwenye mitandao ya vizuri wakuwe sasa wao wako kwenye mitandao ya kijamii, wao wamekuwa rais wa Tanzania. Ni nani mnaona ni nani ako capable kukuwa yeye anaweza kuongoza Tanzania kwa njia sahihi, kwa njia ambayo ni correct kabisa kabisa? Manake wamekuwa wakiteta zaidi zaidi zaidi, na sasa nafasi itokee sasa, wao ndio wameambiwa sasa, nyinyi sasa ndio mtaongoza nchini Tanzania. Ni nani huenda watashikana huyu akuwe Mange Kimambi akuwe ndio rais, ama Rachel Dangwa akuwe rais na mwingine akuwe ni vice president. Na kete ya hizo vitu sijui nchi inaweza kuwa namna gani. Wanaweza kukua wakikosana kila wakati, vurugu na matusi makubwa makubwa wenyewe kwa wenyewe, ama inaweza kuwa ni Tanzania ya aina gani? So tuzidi kutype pale kwenye comment section na tushare video hii kwa watu wengi zaidi, ndio tuone maoni yao. Tukawaweka wawili hawa kwa debe na wakuwe pia na wakuwe na chama chao wa create, kama ni Mange Kimambi MB ikuwe ndio chama chao na Rachel Dangwa CCD. So upate wao wote wawili wameweza kuunda chama tofauti tofauti na waweze kuendeleza. So nchi inaweza kuwa aje? Type pale kwenye comment section, na kama kuna mtu mwingine unaona kabisa anaweza kuwa between hawa watu wawili anaweza kuwa, ama unaweza taka akuwe kwenye hii list ndio akuwe pia mgombea, mnatuambia ni nani huyo, na pia anaweza kumtaja baadaye, ama wakati mwingine nikifanya video ingine ya strategy fulani mtuambie tu. Tunaweka vitu ambazo haziwezekani, lakini tunaziweka in a style way, mtu ataweza kukuwa entertained na pia anaweza kutoa maoni yake kusema keti ya wawili hawa wawili Ni nani anaweza kukua rais wa muungano ya Jamhuri ya Tanzania? Ni nani? Ni Mange Kimambi ama ni Rachel Dangwa? Ni nani anaweza kuwa anaongoza vizuri sahihi kama rais, bila kuangalia kusema oh, fulani anafanya hivi, uende kumwangalia na uweze kujua ni nani unaweza taka kuwe rais wako. Na pia kama ni Samia Suluhu, una type pale chini unasema mimi naweza taka, hakuna mwingine anaweza ongoza, ni Samia Suluhu Hassan anaweza ongoza. But hii ni specific video na iko dedicated kwa wawili hawa. So bila kumuingiza rais kabisa, wacha tuweke hawa wawili ndio option ikuwe ni watu wawili, Mange Kimambi, Rachel Dangwa. Type kwenye comment section tuambie ni nani unaweza taka kuongoze kama Mtanzania, kama rais wako. Ushanipata eh? Ndio wote wamekuwa wanatoa siri za serikali na sasa nafasi imetokea, wameambiwa sasa nyinyi tunataka mkuwe rais ama muweze kugombania rais, watengeneze chama chao ama Mange chama chake na Rachel Dangwa chama chake, na pia wanaweza kutokea na wakaelewana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe wakasema badala hata tupige tufanye stories za kura, hakuna kufanya kula na hakuna kitu chochote. Kitu yenye tutafanya ni kuelewana, mimi ni kuwe rais, mmoja akuwe rais, mwingine akuwe vice president. Tuone maybe kunaweza kuwa kuna wengine Rachel Dangwa wengine wadogo na Mange Kimambi wengine wadogo ambao watakuja kuwakosoa. Ukweli inawezekana wale wawili wataweza kukosolewa na mtu yoyote. So hizo zote ni stories ambazo tunapiga, na pia tutype kwenye comment section tujue ni nani atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ni nani anaweza chaguliwa between Mange Kimambi na Rachel Dangwa. Ni nani unaweza taka kuwe rais wako? Ikatokea wamepewa nafasi, ni nani unaweza taka aongoze Tanzania? Ni Mange Kimambi ama Rachel Dangwa? Manake hao ndio tumeona kwenye mitandao wamekuwa wakitrend zaidi, wakitoa hoja zao, vitu ambazo wanataka serikali itekeleze. Tumewaona wakitetea Tundu Lissu, tumewaona wakiingia mpaka ndani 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 kule, wanachambua magari ambazo watu wakubwa wanazimiliki, corruption ambayo imekuwa ikiendelea pale Tanzania, vitu kama zile. Lakini sasa tunaongelea hawa wawili wakuwe rais. Nataka utype kwenye comment section utuambie tujue ni nani ataweza kukua na votes mingi za kukua rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.